Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukiendelea kuwepo hapa kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza hatua ya robo fainali kati ya wenyeji Simba Sports dhidi ya Al Ahly, mchezo uliomalizika kwa Al Ahly kufunga bao 1-0 na hii kuifanya Simba Sports kuwa katika wakati mgumu licha ya kuwa na dakika 90 nyingine za kujitetea. Na kama unavyoona tumeweza kushuhudia wachezaji wakitoka katika vyumba vya kubadilishia nguo, lakini wakionekana kutokuwa na nyuso za furaha kutokana na matokeo ambayo yameyapata, na hivi ndivyo wanavyoondoka katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mchezo ambao Simba Sports alitakiwa kupata ushindi ili kujiweka vizuri kwenye nafasi ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali, lakini kwa bahati mbaya mchezo huo haukuwa mzuri kwao na kushindwa kupata matokeo, na hivyo kufanya kuwa mchezo mgumu na kuweka ugumu pia kwenye mchezo wa pili, licha ya kuwa Simba Sports bado ana dakika zingine 90 za kujitetea kwenye hatua hii ya robo fainali na kuingia kwenye hatua ya nusu fainali, kwani amekuwa akiwa akifuzu kwenye hatua hii ya robo fainali kwa muda mrefu, kwa takriban miaka 4 mfululizo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.